Bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji, niko na shabiki wa Simba Sports Club, mchungaji wa Simba. Tuzungumze mawili matatu kuhusiana na klabu yake ya Simba. Mchungaji, kwema?
Kwema kabisa, Mungu ni mwema sana.
Mambo yanaenda eh?
Safi, majeshi majeshi.
Majeshi yanapiga.
Majeshi yanapiga.
Yakipiga?
Yanaua kabisa. Ya, hayana mchezo.
Hayana mchezo. Bwana, tuanzie hapa Simba Sports Club, lakini pia Yusuph Kagoma ndio habari ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Young Africans wanadai kwamba alisha sign pre-contract, lakini Simba pia wanasema wao walifanya utaratibu. Nataka tuanzie hapa mchungaji. Yusuph Kagoma ni mchezaji halali wa klabu gani?
Mwaka huu umekuwa ni mwaka wa maajabu sana. Wachezaji wengi ambao wamesajiliwa na Simba Sports Club wote pamekuwa na usumbufu. Usumbufu unakuja vipi? Vilabu vingi sana hasa Coast, kwa tuanzie na Lawi, palikuwa na shida. Kagoma shida. Pamoja na huyu mwingine nani?
Valentino Mashaka.
Matule Mashaka pamekuwa na shida. Wachezaji wote waliokuja safari ndani ya Simba, viongozi wao wameng'ang'ania ili wapate fedha kwa kupitia Simba. Yaani wachezaji wote waliokuja Simba, Yanga kaingiza mkono sana sisi tushindwe. Ndio wao pamekuwa na ugumu. Wewe inawezekana eti mchezaji kama Kagoma, mchezaji kama Lawi eti panakuwa na ugumu. Hapana. Kuna watu wanaingiza mikono kuiharibia Simba. Hata hao unaoona hawa. Kuna hapa zimetoka kauli mbili. Kuna baadhi ya viongozi wa Yanga walisema si nani tushaachana naye Kagoma. Tushamsamehe. Lakini umekuta mchana kuna wengine wamelipuka.
Wamelipuka tena.
Wamesema haiwezekani kuachana naye. Yule bali ni mali yetu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamekuja kwa ajili ya kuikwamisha Simba. Sio hayo tu. Kuna watu wamefikia hatua wanaenda mpaka kwenye uwanja ambao tumeamua ni uwanja wetu wa kuchezea mechi wa halmashauri KMC. Unajulikana kama ule uwanja ni wa Simba. Simba ndo ka approach kwamba uwanja wao ni ule na wao uwanja wao ni Azam. Sasa kinachowapeleka kule ni nini? Wameenda kufanya mazoezi, kufanya mechi ya kirafiki na Kiluvya, wamelipa milioni 6. Ili mradi tu watutoe sisi kwenye nini? Kwenye njia. Ndio maana sisi na mimi leo nikaamua leo saa asubuhi saa 12 nikaenda nikazunguka uwanja kama kawaida.
Pale KMC.
KMCA mara 7. Nikazunguka mara 7, naenda naomba, naenda naomba, naenda naomba. Kama kuna lolote limewekwa mle lifutike, na limefutika.
Mchungaji, ukazunguka mara 7 kama ukuta wa Yeriko ulivyo.
Ndio ndo kazi yangu. Hata mechi ya kwanza nilizunguka mara 3, mechi ya pili nikazunguka mara 6, zote tukapata ushindi. Kwa hiyo hata sasa hivi tuna ushindi, wala wana Simba wasio na wasiwasi. Uwanja ule upo sehemu salama mpaka mida hii. Kwa hiyo sisi mwaka huu tuna maadui wengi mno ambao sisi wanasababisha tuchukue ubingwa wa ligi kuu. Ndio maana tukaleta neno linaloitwa ubaya ubwela. Maana yake hawataweza. Wanapopeleka mguu na sisi tupo. Ndio maana leo asubuhi nimeamka asubuhi kwenda kuzunguka ule uwanja. Maana yake kama kuna kitu alikifanya au kuna kitu kilifanyika hakitawezekana tena.
Lakini kwa nini mashabiki wa Simba mnalaumu sana, mnaongea sana kuhusiana na Young Africans kwenda pale? Ule ni uwanja wa halmashauri.
Tunapigwa vita mno. Yaani sisi tunapigwa vita kuanzia wachezaji, tunapopeleka mguu labda tukacheze sehemu tunapigwa vita. Kuna watu mwaka huu tena wanataka kuchukua, lakini swala hilo limeshindikana. Tumeanza na pointi 6 na magoli 7. Hakupatikana kibahati mbaya. Ni kazi ilifanyika mpaka unaona vile. Kwa hiyo hata mimi leo unavyoambia, nimepata sponsor ambaye atanisaidia kusafiri na timu kokote nako kwenda. Kwa hiyo mimi nikienda Mbeya ni maombi. Ile mechi ya Libya naenda.
Hii Al Ahly
Naenda. Tunaanzia ugeni naenda. Naenda. Na nikienda kama kawaida yangu mara 6 mara 7 nazunguka naenda kukaa kwenye kiti. Naenda huko naomba. Kwa hiyo maana ya ubaya ubwela umekuja na mambo mengi. Ndani na mchungaji naye kiwepo. Kwa hiyo mwaka huu Simba hawezi kufeli, maana mchungaji yuko ndani. Mwaka jana walifeli, mwana mimi sikuwepo, nilikuwa nje ya nchi. Kwa hiyo mwaka huu nipo. Kama mwaka huu nipo, hakuna litakaloshindikana. Kwa hiyo swala la kuhusu mchezaji anaitwa Kagoma, hizi ni mbwembwe tu. Ni mchezaji wa Simba halali, hao wanajaribu tu kututoa kwenye njia, kututoa kwenye reli. Simba hawawezi wakamwezesha mchezaji, alafu wakamtangaza, wakamchezesha kama maswala hayajaenda vizuri. Ni kwamba maswala yashaisha, hao wanaamua kupiga kelele tu. Ndio maana Simba wameamua kuwapuuza, hata kuwajibu tumeshindwa kuwajibu.
wanasema wanataka mpokonywe zile pointi.
Ni maneno tu, anataka kututoa kwenye njia. Washaona Simba gari lishawaka. Kwa sababu mpaka mida hii timu bora, mpaka mida hii ninavyokuambia. Mida hii timu bora ni Simba. Mchezaji bora wa mwezi Simba. Kocha mzuri, kocha bora wa mwezi Simba. Anayeongoza kwa magoli ndani ya ligi mpaka mida hii Simba.
Wanasema wao wamecheza mechi moja, ingawa wangecheza mechi mbili basi wange.
Ni ligi tayari inahesabika ni ligi, ndio maana wakatoa na tunzo kwamba mwezi huu kwenye ligi mchezaji bora ni huyu hapa. Charles Ahoua. Kocha bora anatoka Simba. Mfungaji mpaka sasa hivi magoli mawili ni Mashaka. Kwa hiyo hivi vitu Yanga Afrika vina walevya. Wanaona wivu.
Kwa sababu wao wanataka kila kitu kiwe kwao. Sasa vyote vimekuja upande wetu. Na huu mwanzo tulioanzisha ni mpaka mwisho.
Haina kupoa mchungaji.
Hakuna kusimama njiani, maana mimi si nipo. Ushindi usione ule goli sita. Kazi niliyofanya na sio ndogo. Kuomba, kufunga si kazi nyepesi. Kuzunguka uwanja. Kuna waandishi wa habari nilikutana nao wakati nazunguka sisi kwa mara sita ile. Unaenda wapi mchungaji, tumekuona unarudi. Nikamwambia nina kazi nafanya. Sasa watu hawajajua kwamba nje hapo Simba inapigwa vita, mimi sinajua. Ili sichukue ubingwa, lakini mwaka huu Simba atachukua ubingwa mapema tu. Yeah.
Lakini tukija kwenye suala la Yusuph Kagoma, Young Africans wao ndo walikuwa wa kwanza kumapproach Yusuph Kagoma, wakasaini naye pre-contract kabla ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wanachodai wao ni kwamba alikwisha kusaini, na kesi iliyopo TFF ni kwamba si kati ya Young Africans na Simba, ni Yusuph Kagoma na Young Africans. Huoni pia kama Yusuph Kagoma alikosea mchungaji?
Mimi nakwambia hivi, Simba kama kungekuwa na mambo ambayo yamekosewa, Simba wasingemtangaza. Simba ni wale, Simba ni wazoefu wa wachezaji kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo swala la kusema kwamba eti Kagoma, eti swala la Yanga Afrika kwamba bado wako naye sio kweli. Simba hawezi kumtangaza mchezaji ambaye bado hajamalizana naye, haiwezekani. Simba washamalizana naye, ndio maana wakamtangaza na ndio maana wakamchezea mpaka kwenye ligi. Simba hawezi kufanya upuzi huu hata siku moja. Hao Yanga wanachofanya wao wanataka tutoke kwenye reli
Kwa maana kwamba mchungaji, kwenye sajili zote ambazo amefanya msimu huu, sajili za ndani zimepigwa kelele.
sana.
Awesu, Valentino Mashaka, Yusuph Kagoma, Kijiri.
Umeona mpaka Kijiri ndio maana nikakueleza hivi.
Sio kwamba Simba mnatumia ubabe.
Sio babe. Wachezaji wa ndani wote sisi kote tunakopeleka mguu, Yanga naye anapeleka mguu. Kokote tunakoenda sisi na Yanga yumo. Hii ndio imetupa wakati mgumu. Wewe umeona umetufuata KMC tena. Yaani uwanja unajulikana kwamba Simba ame approach kwamba ndio uwanja wake wa nini? Wa nyumbani. Sio umeelewa? Yanga uwanja wake wa nyumbani ni Azam. Kinachomtoa kule Yanga kwenda kufanya mazoezi kule ni nini? Yaani Yanga anachofanya yeye kututoa sisi kwenye reli tu. Ndio kitu ambacho wamepanga. Lakini hawatafanikiwa. Vita hii tutaenda nayo mpaka mwisho. Ndio maana tukasema ubaya ubwela. Maana yake ni kwamba hao tuko nao. Wanapopeleka mguu na sisi tumo. Lolote watakalofanya ndani ya Simba hawatafanikiwa safari hii. Safari hii sisi tunachukua ubingwa mapema. Nisikilize maneno yangu nakwambia mimi. Ubingwa tunachukua mapema na mimi nimo. Pili, kwenye kombe la shirikisho Simba ataendelea kufanikiwa kama kawaida. Unajua watu wanaangalia katika ile hali ya kawaida. Mimi nazama ndani kwanza. Mimi nazama ndani naangalia kuna nini kule, kuna nini kule. Wao wanaangalia katika ile hali kimwili, mimi naingia ndani. Nikiingia ndani najua pale kinachoendelea ni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mwaka huu Simba anachukua ubingwa mapema tu. Ndio.
Na
Na ndio maana katika watu ambao wasemaje wanaotamba, mimi natamba. Wale wengine sio wanakuwa na woga, wengine sio. Mimi natamba kwa sababu najua kipindi hiki cha kutamba, wana Simba inaongoza ligi. Ile wanakuuliza, kwa mechi moja ndio ligi sasa hiyo. Kwa hiyo bwana, kipindi hiki ni kipindi cha wana Simba kutamba na timu yao. Wala sio na wasiwasi. Ya.
kesho mna mchezo dhidi ya JKT Tanzania kuelekea katika mchezo wenu wa CAF Confederation dhidi ya Al Ahly ya Tripoli. JKT Tanzania ni kipimo sahihi kwa Simba Sports Club Al Hilal Omdurman mnaocheza nao?
Simba mechi za kirafiki, ujue kocha sasa hivi anachoangalia, anaangalia kwamba je, Ahoua akicheza na huyu watamechi? Mukwala akianza na Ahoua atamechi? Je, Ateba akianza na Ahoua atamechi? Je, Mashaka akianza na Ahoua yaani sasa hivi kila mchezaji anamwangalia je akianza na huyu, lakini muunganiko kashaupata. Ila anaangalia akicheza na huyu, je, watamechi pamoja? Ndio hicho kitu tunachoangalia. Ndio maana akaomba mechi za kirafiki nyingi zaidi ili timu iweze kukriki kuliko hapa ilipofikia. Kwa hiyo mechi ya kesho ni ya kuangalia madhaifu, maana hamna timu ambayo inakosa madhaifu. Madhaifu na pale ambapo Simba ambapo mchezaji labda afiki. Je, nikimpanga huyu anaweza akakaa, akicheza na huyu akataelewana, akicheza na huyu ataelewana, ili tuweze kupata timu ambayo itaenda pamoja. Ndio kitu ambacho anataka kuiangalia mwalimu, ndio maana anazidi kuomba mechi za kirafiki. Na amefanya hivi kabla sisi hatujaondoka kwenda Tripoli. Kwa sababu ndugu mtangazaji, nikwambie mimi nitaondoka siku tatu kabla.
Kwenda Al Ahly
Ya Libya. Umeona bwana? Nitaondoka siku tatu kabla. Kwa hiyo kama nitaondoka siku tatu kabla, hawa wanajifua na wao ili timu ikiondoka wao ifulu. Kila kitu kio kimeenea. Maana sisi safari hata kombe la shirikisho tunaitaka. Ila kuna watu wametubeza, watapata aibu mwaka huu. Kwa sababu kila ukimwangalia mtu haipi Simba nafasi. Mimi nikueleze kitu. Hakuna kipindi ambacho Mo Dewji amekuwa mwenyekiti wa bodi afu Simba ikafeli. Hiyo moja. Pili, Simba haijawahi kuwa na kocha ambaye ni wa kawaida Simba ikafeli.
Simba makocha wote wamepita hao maarufu hawakuja kufanikiwa Simba. Ila makocha ambao wamepita ni ana ndogo walifanya mazuri ndani ya Simba Sports Club. Hata niseme nikutajie mlolongo. Wachezaji wote ambao wamepita Simba kwa mafanikio makubwa ni makocha wa kawaida. Abdalla King Kibadeni, James Sisianga, sio umeelewa mpaka hapo? Uchebe yule wa juzi ambaye ndo kwa mara ya kwanza amepeleka Simba robo finali. Ni makocha ambao ukiangalia profaili zao zilikuwa ni za kawaida. Sio unaelewa? Tofauti na makocha ambao wamekuja ambao wana majina makubwa, wakina Firi, Patrick Phiri ambaye alifundisha Simba kuanzia mechi ya kwanza mpaka anamaliza bila kufungwa. Kwa hiyo huyu kocha Davis unayekwambia huyu ataipa matokeo makubwa sana Simba, ataipa mafanikio makubwa ndani ya Simba. Kwa sababu ni kocha ambaye yeye mwenyewe anatafuta mafanikio ndani ya Simba. Wachezaji waliopo wanatafuta mafanikio ndani ya Simba. Watu hawajaelewa kitu kimoja, ngoja watu wajibu kuelewesha. Kwa sababu watu wengi sana mpira hawajui. Yanga Afrika leo, narudia tena. Yanga Afrika leo, mtu kama Pacome kwa level aliyofikia hawezi akakupa kitu kipya tena. Nisikilize kwa makini hapo. Mtu kama Aziz Ki sasa hivi hawezi kukupa kitu kipya tena, kashafikia kikomo. Mtu kama Chama ambaye ametumika Simba na Yanga kwa umri wake na muda ambao amecheza hawezi kukupa kitu kingine zaidi ya kudrop. Si unanielewa mpaka hapo? Mtu kama Pacome alipofikia hawezi kuendelea tena juu zaidi ya kurudi chini. Mtu ambaye anaweza kukupa matokeo ni mtu kama Mzize, yeye anahitaji mafanikio. Si unanielewa mpaka hapo? Sasa aina ya wachezaji hao ndio wengi wako Simba ambao wanataka wao ndani ya Simba wapate majina moja, pili wauzike ndani ya Simba. Mbaya zaidi kwamba umri wao ni mdogo. Kwa hiyo ndio maana nakupa hesabu kwamba Simba ita grow siku inavyozidi kwenda. Haiwezi kushuka chini. Ile ya Yanga Afrika watazidi kudrop kutokana na wamefikia mwisho. Sasa hili linahitaji watu ambao wanaakili peke yao. Hivi hivi huwezi kuelewa. Narudia tena. Yanga Afrika wachezaji walionao kumwanzia Aziz Ki, Pacome, Chama, Dube, wale hawana kipe cha kukupa tena zaidi ya kushuka chini. Muda waliocheza, muda waliopewa kucheza kwenye hivyo vilabu kwa umri wao na muda ambao kwenye timu ya Yanga Afrika hawakupa matokeo ya kupanda juu zaidi ya kushuka chini. Ila wachezaji walioko Simba wengi wanahitaji mafanikio kwenda juu, wana uhitaji wa mafanikio, wana kiu ya mafanikio kutokana na umri walionao na muda ambao umefika ndani ya Simba Sports Club. Sasa hilo wengi walijui. Ndio maana nakwambia hivi, hii Simba, wewe angalie Simba tokea ilivyoanza, imeanza na Yanga kufunga goli moja. Imetoka kuja kucheza na Tabora imeshinda goli 3. Imekuja kucheza na wale vijana wale 48 sijui wamefunga goli 4. Wamekuja kucheza na Nesh na El Hilal. Sio unaona mpaka hapo? 1-1. Hiyo timu ina grow, inashuka, inapanda. Wamekutana na mabingwa wale ni wazoefu, ndio klabu bingwa Afrika. Lakini umefungana 1-1. Maana timu inavyozidi kwenda mbele inazidi kugrow, haishuki, inazidi kupanda. Ndio maana nakwambiaje, mafanikio ndani ya Simba yatakuwa ya muda mrefu zaidi ya mwendelezo kuliko Yanga Afrika. Huyu Chama hana miaka miwili tena mbele. Huyu Pacome hana miaka miwili tena mbele. Dube hana miaka miwili mbele tena. Maana yake age walionayo na muda ambao wamecheza washakuwa na watu wazima. Tofauti nao ambao kwa Simba ni vijana ambao unawapa miaka 4 mbele au miaka 5 mbele. Hiyo ndio tofauti nakwambia mimi. Kwa hiyo Simba muda unapozidi kwenda watazidi kupata mafanikio kutokana na mwalimu walionaye na age za wachezaji na wao jinsi walivyo wachezaji wenyewe.
Mchungaji, nataka twende hapa tumalize na hili hapa. Kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa la Tanzania, eneo hasa la goalkeeping, mpaka watu wakazungumzia kwamba huenda ikawa ni vyema zaidi kwamba Simba Sports Club tusisajili, amini vilabu vyote vya Tanzania visisajili magolikipa wa kigeni. Kwa upande wako kama shabiki wa Simba lakini pia shabiki wa Taifa Stars, unalizungumziaje kwa upande hili?
Kwanza watu wanakosea. Wachezaji wa kigeni sidhani kama wanafika 200. Yaani ukiangalia toto wachezaji wa ndani, wachezaji jumla kwenye ligi wanaenda kwenye 600 na kitu huko. Ila
Wao wanazungumzia eneo la goalkeeper kwanza.
nakuja hapo hapo. Lakini ukiangalia wa ndani hawafiki hata 200. Mbaya zaidi ni kwamba hivi kuna timu za wenzetu za mataifa wana wachezaji wanachukua bila kikomo wa national team, lakini timu zao za taifa zinafanya vizuri. Sisi shida kubwa tulionayo sisi ndani ya taifa letu kuhusu national team, shida kubwa tulionayo ni aina, sio mpaka hapo, aina ya walimu ambao wanakuja ndani ya national team.
Ukimwangalia yule Mwarabu aliondoka yule, kuna mwendelezo ulivyomuona ile chani alikuwa anacheza. Kuna mwendelezo kwamba hii timu hii inataka kupiga hatua kwa mwalimu ambaye tulimuona. Lakini leo yule mwalimu hayupo tena. Umeona? Leo hii mwalimu yule hayupo tena, unawarudisha watu wengine ambao wanakuja kuanza moja. Kwa makocha ambao wana mbinu, bado tunahitaji makocha wa kigeni ambao wana mbinu za ziada. Hayo yaangalia hata kwenye timu vilabu vyetu. Walimu wa kigeni wana kitu kipya ambacho kinasaidia vilabu vyetu kwenda mbele. Sio, unaelewa mpaka hapo? Ila wa ndani mbona wanapata timu tunaziona zinawashinda? Hii sio bahati mbaya. Wewe zekani juzi eti mabeki wote unawacheza, yaani timu karibu wote na mabeki. Hey, wewe uko nyumbani unazuia, utapataje matokeo? Kwa hiyo kuna shida ya mwalimu. Na hii shida wata prove leo, wata prove mechi ya pili na ya tatu. Na wataja kugundua kwamba mwalimu aliyopo hana mbinu hizo. Yule mwalimu hatoshi. Ukisema national team ni issue. Atakuwa mtu ambaye ana utaalamu na national team mwenye mbinu za ziada. Lakini juzi umeona timu inavyocheza. Haijulikani kiungo nani, beki nani, mfungaji nani. Yaani timu haieleweki. Lakini huyo huyo Mzinze huyo huyo. Huyo huyo Mzinze huyo huyo ukimchukua ukimpeleka Yanga Afrika ana kriki. Na kule anaonekana vizuri mzuri. Kwa sababu gani? Utakuja kuniambia eti ni wachezaji ambao ni foreigner ambao wako ndani ya Yanga Afrika wanasababisha vile. Hapana. Mwalimu mbinu ambazo anampa mchezaji. Siku ile tuone kitu cha ziada, yaani hamna mbinu yote inayofanyika. Kwa hiyo sisi bado tunahitaji kocha wa kigeni.
Tatizo ni kocha.
Ni kocha tu, haina shida.
Usajili wa wachezaji wa kigeni iendelee.
Tena na kama ndivyo waongezeke. Maana ligi yetu imechangamka kwa sababu ya wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo inabidi waongezeke ili timu iwe na ushindani. Leo hii unapomwona Kagoma ni kwa sababu ushindani wa wachezaji wa ndani. Unapomuona mtu kama Kijiri. Umeona bwana? Mpaka anapata namba Simba. Kuna mchezaji wa nje anaweza kamweka benchi upande wa kipa. Kama unavyoona Manula na Musa Kamara. Ule ndio ushindani wa namba unatakiwa uwe vile. Kwamba wewe ukiingizwa unatoa kitu, ukiingizwa unatoa kitu. Ndio ushindani wa namba. Hatuangalii utaifa. Sisi tunaangalia una nini. Ya. Kwa hiyo national team shida kubwa iko kwa mwalimu. Ambili apanike mwalimu ambaye ana mbinu mbadala, ana uwezo wa kutuvusha timu na amewahi kufundisha timu zikafanya vizuri. Huyo Morocco ana timu gani anaifundisha? Kwa sababu leo Morocco umempa timu, ana timu gani ambayo kuivusha? Au ni kuangalia tu yule tukimwangalia tuweka yule anaweza kafaa. Lakini rekodi zake zinaonyesha timu gani ambayo amewahi kuivusha ikafanya vizuri? Hakuna. Julio, timu gani ambayo kuifundisha ikafanya vizuri? Hakuna. Kiemba, timu gani ambayo amewahi kuifundisha ikafanya vizuri? Hakuna. Alafu unakabidhi timu ifundishe national team, timu ya taifa ya wananchi. Yaani timu ya Tanzania unakabidhi watu ambao hawajawahi kuzivusha hata vilabu vyao. Ni vitu vya ajabu kabisa hivi. Na mimi sijajua wanachukua vigezo gani. Kwa sababu kuna vigezo inabidi uchukue kwamba huyu bwana hata kwenye klabu amewahi kuifikisha sehemu hii. Hajawahi. Sana sana kuzishusha klabu daraja. Leo Morocco unampa national team ndio head coach. Yeye amewahi kuchezesha timu gani amewahi kuifundisha ikampa matokeo? Ama akaipandisha akachukua ubingwa wa ligi, ama national team ya nchi gani amewahi kuifundisha? Leo Morocco unamkabidhi timu yani ya taifa. Hawa watu wanatukosea.
Kwa maana kwamba mchungaji, hivi kwa sasa hivi mzawa ni nani anaona kama angepewa ingekaa vizuri?
Narudia tena. Mtu apewe kwa sababu ya utaifa wake. Mtu anapewa kutokana na uwezo. Sio, unaona mpaka hapo? Wewe Morocco unampa national team, amewahi kufundisha timu gani? Mimi nauliza swali. Angeenda basi kufundisha hata hapo Kenya tumuone. Hata klabu kuipandisha ligi kuu hajawahi. Leo Morocco unamkabidhi taifa, national team. Watu bwana wanafanya masiara na taifa. Hili ni taifa la watu milioni 60. Watu milioni 60 wanataka raha. Unampa mtu ambaye hata mechi ya ligi hajawahi. Msaidizi hajawahi kufundisha timu ikachukua hata ubingwa. Hapo unampa timu ya taifa ya watu milioni 60. Sijui labda wana vigezo tofauti, lakini mimi vigezo ninavyovijua siku zote. Huyu mtu watu tunapewa sifu wa kocha. Huyu timu ambayo kuipeleka AFCON. Hii timu huyu mwalimu ambaye kufundisha timu ikaqualify kwenda World Cup. Si umeelewa? Huyu timu ambaye kufundisha ikachukua ubingwa wa ligi hata klabu. Ndio tunasema Ndio profile yake tunaisoma, anastahili kufundisha national team. Sasa huyo Morocco mimi nauliza swali. Timu ipi kasha kuifundisha mpaka mnampa national team? Swali hilo. Je, msaidizi wake Kiemba pamoja na Julio wamewahi kufundisha timu gani mpaka wanawapa national team kama sio kucheza na akili? Hili ni taifa la watu milioni 60. Kwa nini unachezea taifa?
Kama una hasira mchungaji.
Hey, yani vitu havingia akilini. Hata ukiwauliza hao watu wale hapa national team, muulize hivi, national team mmeipa kwa vigezo vipi? Hawa watu mmeipa vigezo vipi? Hawana. Hapo mtu anaambia ni head coach. Hiyo kitu ni vitu vya ajabu kabisa. Ni ajabu kabisa.
Mchezo unaofuata
Kwa hiyo mimi naomba, ngoja kwanza hili swala la kitaifa. Mimi naomba hivi, waziri wa michezo amuulize kiongozi wa TFF walitoa vigezo gani vya kumpa Morocco national team? Walitoa vigezo gani? Kwa sababu wasifu wa makocha ndio tunauangalia. Hatuangalii kwa sura sisi. Sisi tunaangalia una uwezo gani, ulifundisha timu gani, uliivusha timu gani, ili ule ujuzi ulionao kule uje nao huku. Ile Morocco namkabidhi timu. Ni vitu vya ajabu hivyo. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania, mimi kama mdau wa mpira, wanaokosea sana mpira. Ile watajifunza muda unavyozidi kwenda. Tuje kutolewa mapema ndio utapata akili. Lakini kwa sababu ukiangalia yule Mwarabu kidogo ana uzoefu, na hata AFCON tuliona kuna kitu, mechi tuliocheza na Zambia, mechi tuliocheza na Congo, inaonekana kiki timu hii kuna kitu mbele kitafanya vizuri. Leo tumerudi nyuma hatua 10. Juzi wanacheza mabeki watupu ndani ya national team. Hata plan ya kufunga tu haipo. Kwa hiyo bwana, haya mambo bwana, wahusika bwana, kama watasikia walifanyie swala kazi swala hili hapa.
unaiona Taifa Stars ikifuzu maybe kwenda AFCON 2025?
Haiwezekani. Alafu Zimbabwe tuna malengo ya 2027 kuandaa AFCON. Mipango inabidi ianzie leo. Kocha gani ambaye tumemwandaa ambaye atatupeleka kule? Kwa hiyo ingebidi programu iwepo ya 25, hata kama tutafuzu tusipofanya vizuri, lakini tuna programu ya mwaka 2027 kwenda finali ya kuchukua kombe la AFCON kwa sababu tutakuwa wenyeji. Lakini ukiangalia programu hakuna, mipango haipo. Mipango haipo kivipi? Uwezo ukatuletea mtu ambaye hajawahi kufundisha national team yoyote, alafu leo hii unampa national team timu yenye wananchi milioni 60 wa Tanzania, unaambia iongoze kuivusha kwenda AFCON, wakati yeye mwenyewe hajawahi hata klabu kuifundisha ikampa mafanikio. Labda mnisaidie nyinyi, labda Morocco ameamua kufundisha timu gani? Au Julio ameamua kufundisha timu gani? Kwa hiyo tunafeli kwa sababu kuangalia na usoni. Huyu mtu fulani ngoja nimpe timu ya taifa. Huyu mtu fulani anaongea sana. Hapana, watu wapewe kwa kuangaliana, wanapewa kwa uwezo. Kwa hiyo mimi sioni national team ikifuzu, sioni.
Nikushukuru sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki sana.